Kwa wengine watasahaulika mara tu wanapoacha mashirika wanayofanyia kazi, lakini kwa wengine kuondoka ama kuondoka kwao basi kutaacha pengo kubwa, na ndiyo taarifa ambayo inazungumziwa hapa. Hicho ndicho kisa cha aliyekuwa mkuu wa shule ya upili ya Orero Dickens Bula, ambaye utumishi wake kama mwalimu uliacha alama kubwa katika shule alizohudumu ikiwemo shule ya wavulana ya Oriwo. Walimu wa shule ya upili ya Oriwo huko Rangwen, kaunti ya Homa Bay, walimfanyia karamu ya kumuaga. Tupate mengi zaidi kutoka kwa George Oduor.
Shule hii ya wavulana ya Orero ni mojawapo ya shule hapa Homa Bay ambayo imekuwa ikirekodi alama ya juu katika mtihani wa kitaifa wa KCSE. Hii ni kutokana na uongozi wa Dickens Bula ambaye alikuwa mwalimu mkuu kwa miaka 9. Ingawaje amestaafu, mwalimu huyu atakumbukwa kwa kuwa amechangia katika ukuaji wa taifa hili.
So today we are having the Bula celebration. For me, I can describe him as a very generous man. For example, for our club, he has really, really, really raised it. And I remember what he once said, "We don't want the riders. If you're not going there to perform, just stay in school."
Alitupea kila kitu yenye tulikuwa tunataka hii shule. Alikuwa mwenye anasikiza watoto na anafanya sasa tutamkumbuka kwa vitu mingi, amefanya vitu mingi kwa shule. As in, unaweza ona vile amejenga shule, kila kitu. Naona hata hii band yeye ameleta cultural day, yeye ameleta.
Alikuwa mtu wa kusikiliza walimu wote, ukiwa na shida iwe ya nyumbani, ya kwa kazi, amekusikiza. So he had a good listening ear.
Mimi hapa nimeshuhudia mengi kumhusu yeye. Amekuwa mwalimu mzuri sana kwangu. He have been supporting na ameleta maendeleo mengi shuleni mwetu. Kamwe sisi hatutaweza kumsahau na tutamkumbuka milele.
Key thing about leadership is service to mankind and sacrifice. You must sacrifice for the benefit so that you bring a difference wherever you are. When that one happens, you find that once people understand your vision, they'll help you accomplish it. Then I think my also secret has been I used everybody as part of the team.
The infrastructure is what we need in other schools. And if the MIF funds is used properly, we believe all the schools within the county are going to develop to this level.
Wanafunzi na walimu wanatumai kwamba uongozi uliopo kwa sasa utaiga jinsi ambavyo Dickens Bula alikuwa akiongoza shule hii. Nikiripotia NTV mashinani kutoka kaunti ya Homa Bay, jina langu ni George Oduor.